Ni Da Young Africans na Azam ambao wametukutanisha sisi na ndugu yetu hapa Kigelegele kuja kuwashuhudia kwenye mchezo wao wa kesho ambao ni wa fainali. Nataka nisikie kwa Kigelegele anaiona fainali gani kesho? Nini anakitabiri kwa Da Young Africans? Kaka, kwanza mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu, ardhi na dunia na anga yetu pia tunashukuru. Tulikuwa kwenye mechi ya Mbeya City kwanza, then tukasubiri mechi ya Prison ya kukabidhiwa mwali wetu, tukamaliza shughuli mapema na tukakabidhiwa kombe letu. Baada ya kukabidhiwa yule mwali, mimi nikawa nimeshawaambia majeshi wenzangu kina Jimmy, Frank Yanga, Daudi na wengine kina Sofi Cannavaro, Amduni na Esau Yanga, wote nikawa nimewaambia bana, mimi mtanikuta Tanga, kwa mimi nitapitia Tanga, nyinyi pokeni mwali huyu hapo. Na nimeshamthibitisha kweli yuko vizuri, mwali anapendeza. NBC kwa mara ya 29 tena tunachukua kombe la ligi kuu. Basi lipokeni huko, paredi kweli likapigwa la kutosha mpaka mji ukazizima. Jana kulitokea tetemeko la ardhi
Vigelegele vilitembea
pale jijini Dar es Salaam. Jana kulitokea tetemeko la ardhi. Oe, Sekeli Jeyala makamanda wapo wanaingia. Naona. Kwa hiyo baada ya hapo nikaambia paredi ligongwe, na kweli ligongwa na kila mtu aliona, pita mpaka mitaa Msimbazi, shangwe kama lote, Bugatti huyo hatari. Nikamwambia mambo ni hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nimetangulia kuja Tanga, na hapa tumekuja kujiandaa kwa ajili ya kumshika mwali, kumnyanyua mwali, kujimwambafai naye huyo mwana wa FA. Na sisi tunawaambia sababu za kulichukua kombe tunalo. Washaanza makelele, nasikia oh, sijui Aziz Ki hayupo, sijui Mayele hayupo, sijui Diarra hayupo. Yanga sisi tumedhamiria kubeba vikombe. Acha wazushe maneno yao, acha waongee maneno yao. Yanga sio ya Fiston Mayele, Yanga sio ya Aziz Ki, Yanga sio ya Kigelegele, Yanga ni ya wachezaji wote, kina Mayele, Azizi, ya kina Kibwana Shomari, Jobu, Mwamnyeto, Metacha Mnata, kina Sure Boy, you know what I'm saying, Mudathir Yahya. Kwa hiyo mimi na imani hii ni kombe letu na tumeandikiwa sisi na tutalichukua. Wametaka ndivyo, hujataka ndivyo. Huu ni miaka au huu msimu ni wa kijani na njano. Kwani kutoka hapo na hapa, kwani sikuna ndege, kuna nini? Kwa hiyo nyewe kweni na amani ndugu zangu, gemu itakuwa nzuri. Azam najua watakamia, lakini password ya ushindi tunayo sisi Young Africans. Watu tumeshajiandaa. Naona hapa tupo kwa ajili ya kulinyanyua kombe. Kwa wao tu watachagua wao.
Bwana, hebu tupige kigelegele kidogo tukiashiria kwamba kweli kesho ushindi unapatikana.
Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga hallelujah. You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga hallelujah. Mashabiki wa Yanga mikono juu, matawi ya Yanga mikono juu, wananchi wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, say Yanga Yanga fire, kila siku Yanga iko on fire. Tanga we Yanga Yanga fire, sikupenda Yanga kwa bahati mbaya. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga. Tukutane Mkwakwani, tumtetemeshe mtu, tumbutue mtu, aka tumfuturu mtu.
Hapo hapo tumalize kabla hatujaachana hapa. Una nini ambacho unawaambia Azam? Azam leo wamekuambia wameshaandaa na basi lile la wazi la kutembezea kombe, na Popat amewaambia litawakuta Bagamoyo.
Kwanza niwaulize, hebu acheni kuigaiga.
Kuiga sasa.
Mambo ya kuandaa basi, basi tulishaandaa sisi Yanga. Hivyo kwa akili yao lile basi jana unafikiri limeondoka? Kwa lile basi letu ndo wamelifanya kwamba ndo la kwao. Wachukua waweke stika zao. Lile basi letu ukiweka stika zao kwanza hazishiki.
Hata
Kwa kwanza halinogi. Sisi lile basi lipo na limeshakuja Tanga.
Tunakwenda kukusanya vikombe vyote na medali zetu za kafu tunazipanga pale mbele, tunarudi Dar es Salaam.
Fiston Mayele hayupo, haikupi shida kuogopa kwamba unaweza ukapata ugumu wa mechi kesho?
Nipe shida gani mimi?
Kwa mchezaji gani sasa wazi?
Ipi kwa wachezaji gani? Yaani aache kula bata, aache kula kuku kwa mrija eti kwa sababu ya Azam? We, si tumeshacheza huko kimataifa huko kina nani? Alafu kwanza mimi nikuulizeni nyie. Kwa mfano tu ndio imetokea yeye sawa. Sisi labda tumelikosa hilo FA hilo. Haya, nyinyi labda kina Simba kina nani? Haya, sisi watatuzomea sijui nini, lakini sisi hatupunguki chochote. Kolo. Na hata kama hatutalichukua, hatutafanana na Kolo. Kwa hiyo mimi nakuandaa kisaikolojia nikwambie. Mimi hapa nilipo sina hata pressure. Tajua wenyewe.
Yaani haitupunguzii kuitwa mabingwa.
Haitupunguzii chochote.
Yaani jina la mabingwa linabaki pale pale.
Yaani kuliko hilo. Sisi tuna mpango wa kumpoteza tu Kolo msimu huu unaokuja.
Siri unanibia siri gani hiyo?
Tuna mpango wa kumpoteza Kolo msimu ujao.
Wakati yeye
Iwe Yanga, Azam, Singida Big Star, alafu hao wengine ndio mnaanza kuwatafuta mnawachungulia chini.
anakuambia mwakani ndo ananyang'anya yale makombe yote mliochukua miaka miwili.
Maki hapo kwanza ncheke au nishacheka.
Ushacheka, umewaibia siri kwa kicheko hicho.
Jamani tujaribu kuwa serious kabisa. Yaani kweli sisi tutoke juu. Hapa anakuja tu
Labda kama wakibadilisha jina.
au anakuja kutuibia. Wanayaiba pale Jangwani, na Jangwani kuna ulinzi. Tena bora aje rangi rangi zingine zilambalamba nani sawa.
Sio nyekundu.
Lakini aje Kolo.
Kigere
Uvuke hata getini. We! Mimi nikwambie tu watu wakae mkao kula, mkao kuenjoy. Sisi ndio mabingwa, tushakata tiketi zetu, ingawa ameweka 10,000, 15,000 na 25,000, sio mbaya. Tutaujaza uwanja huo sisi kama Yanga. Lamba lamba watajijua akiingia wawili. Mashabiki wao nimeambiwa wapo, sijui wamewabeba kama nyanya wanakuja huko. Sasa wao wanakuja kama wageni waalikwa. Lakini sisi ndio tuwenye show. Show ni sisi Young Africans.
bwana, mimi nikushukuru sana Kigelegele.
Kuwa na amani. Asante sana. Niko jijini Tanga, kunani pale Tanga.
Tanga.
Mbona mambo mengi yanajipa Tanga.
Tanga.
Kunani pale Tanga.
Pale wewe.
Kila kitu sasa kinajipa.
Tanga.
Ukija Tanga utakula na kasamaki. Ukija Tanga utaoga maji ya iriki.
Tanga.